Unajua bado kuna
Na split
Kuna kitu moja.
Yeah.
Okay. Mwafu ni Freddy nasema hivi,
Yeah, tunakusikia.
Mnaweza, we could be underrating this Gen Z movement, because nataka uangalie numbers projected by IEBC last election that there were like 80 million people who never voted, right?
Yes. Yes.
And now there are more because there are more people who got IDs after 2022, and there are somebody mwenye ako form 4 this year na next year, mwenye ako form 3 this year na mwenye ako form 4 this year atakuwa ata vote 2027, right?
Yeah, atakuwa akivote time.
So even if tuseme sawa, kumbuka pia opposition yote iko pamoja. Kumbuka kina Kalonzo wame bolt out of that movement. Kulikuwa na kapicha fulani kina Peter Munya, Martha Karua, iko divided. So specifically ni ODM imeenda huko.
Yeah, nilicheki. At an undisclosed location.
Specifically ni ODM.
Yeah.
Yes. So yes, Raila ataenda huko hivyo, aende huko apewe viti kadhaa, aende huko hivyo. Kalonzo na Martha Karua na hao wengine kina Kioni na kina Munya wa bolt out. That movement plus Gen Zs, they are more than the other movement.
Yes, hiyo najua, hiyo najua.
Going by the numbers projected by the So I may not predict what will happen, especially on next to next week.
Hiyo
And one thing is that the more you know, violence is brought by the government, sponsored by government through either their overzealous friends or even the government themselves. Juu kuna ile photo mliona polisi wako karibu na goons karibu na gari yao, nacheki. But Gen Z watatokea whether kutakuwa danger or not, because one thing, kitu moja nataka kujua Mike Maf ni kuwa you have something to risk for. You've got a family, you've got someone you're raising, right?
Yeah.
But I want you to figure out this. There's someone, remember, going by the figures by KNBS itself, over a million people leave colleges and TVETs every year.
Yes. Yes.
Na number inaendelea ikiongezeka because of this 100% what? Transition. Now to the more na transition, the more unaingia kole, ushike tu ka skill fulani hapa hivi nje. So imagine someone who is like in the house, hana job, hana anything. They have already lost hope. Ase mi ingia mtaani naangalianga tu ase wako tu ma hutumia vitu mob sana, unanielewa?
Munyoki, hapo you're preaching to the choir.
They have nothing to lose for. No, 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 I'm saying
Nakwambia, you're preaching to the choir. Sisi tunajua, that's why nakwambia like every time umesikia nikibonga nikisema Ruto anafaa kuangalia mirror juu he's a one term president, yes? Because what he's done, unajua hate is more powerful than love. It's a more powerful engine. So amefanya wase wamemchukia. So wase wengi wanangoja 2027 not to vote for someone else but to vote against Ruto. Kiburi yake, madharau yake, whatever. So that one I know. Like I say, as long as this hate keeps at this level, he's a one-term president. The gap is going to be so big that manipulating it is going to be hard. Alafu pia wasee kina Raila, don't forget, they are only loyal to themselves. If they see this is a losing cause, unacheki kama ile Moi, tulifika 20, ilikuwa 2000 and what? Tukanotice Moi ana sing. Kila mtu alihepa Moi. So that's the same thing that's going to happen na yeye.
2001.
Like wase watakuwa na yeye, wase wakuwe na yeye, alafu at some point watanotice, hey, hii movement vile iko, these numbers just don't make sense. Kila mtu atamhepa. Before saizi kila mtu yuko na yeye juu ya do. Acheki, wase wamemjoin juu there is money to be made. But as soon as there is no money to be made,
Sasa, hiyo ndio the common thing every time. Raila ameingia huku jili ati atapewa kachek na watu wake.
Yeah.
2026 itakama aruke jili ataweza kujialign na ule mwenye ataona atakuwa popular ndio aingie pia apate do yake.
Yes.
So hizo ndio vitu zinafaa sahi, na sio watu kusema jili Kalonzo na hao wote wamesema hawataingia ndio ati ni wazuri pia. It's the same people wote, hata wakuwa hapo watajialign tena in 2 years, the same nonsense.
Yeah.
Hawa watu wote wanafaa kuenda, afadhali ikuwe completely new people wenye hata hatuwajui. The same jili hao watu tunajua track record yao, mtu anakuja anajireinvent, anajinyenyekea, anahepa, anachukua do, anakuja anajinyenyekea. Hadi lini? Eh?
Again, Mwafrika bado hatufai kungoja mpaka 2027 juu by the time 2026 inafika, these people will watachukua, watatumia tu the same strategy wamekuwa wakitumia.
Yeah, but sasa
Maybe, for example, Ruto atatry kukuosha jina yake, I mean kufanya tu developments kadhaa huku, sijui kufanyia watu nini, and then 2027 arudishe.
sasa hivyo
Yeah.
sasa swali itakuwa, we since we ni Gen Z, akikuja afanye hizo vitu, utasahau zile vitu zote zinamedui mwaka?
Uh-huh.
Unaelewa?
Unajua lakini masses, unajua the masses ni kama the masses usually forget easily.
Like hiyo sasa see,
Hivyo ndo mimi najua.
okay. Wacha tuanze hivi. Ulivote 2022, ulivote?
Mimi nilivotia Rao.
So lakini kwa sure najua mabeste wengi sana wale kuvote, si ndio?
Wengi sana.
So yeah, make sure wamevote your time and they vote against this guy. Unajua, like if he continues with this nonsense, unless he decides he's going to do something different, lazima nini, 'cause unajua shida yake ni amekuwa na hiyo mang'aa na arrogance ingine ile iko nayo, ni kama he's still as popular as he was in day one. He's not. So hii arrogance yake ina need kupunguka. Like amekuwa, you're not supposed to be that arrogant when like a lot of the country has gone against you. Just 'cause Raila amekudanganya you're safe, you're not safe. If people don't want you, people don't want you. So sijui kila na nini. So that's why nilikuwa naambia nini, Freddy, the only thing is, will people register to vote? Because unajua unaweza kuwa umejam lakini uko tu kwa hao. That's number one. Number two, sisahau wana control IDs. I think the reason why amerudisha Kindiki ni yeye na Kindiki ndio walicome up na hii scheme ya IDs. So if they'd already planned how they were going to do in 2026, 2027, which is frustrate people from renewing IDs and getting new IDs. Hiyo time utaona printer ya IDs inaenda kuharibika. Hiyo naweza kuguarantee. Mtu save this episode.
Due to mass voter registration.
Yeah. Printer ID inaenda kuharibika. Utaona?
Usema sijui tunangoja zingine, alafu tu kutakuwa na awarding of tender ya sijui ya outsourcing some company in Britain, sijui akina Seronei.
Kwani printer ID ni moja?
Au unacheza.
Hivi saizi si wana charge 200 bob ID. Remember?
Sasa tu mimi sijui.
Wana charge 200 bob ID, and apart from 200 bob, the ID also expires. Sisi tunakuwaga na ID
Na
In 10 years.
zingine, ushaiangaliaga ID yako hivi, ID ni mzee mpaka unashindwa, is this me? Because wewe ni kamtoi kwa ID. That's how tumezoeaga ID. Saizi wamesema ID itakuwa ni 200 bob, ni thao.
Na inachukuliwa the same place, only one place ama ni aje?
This itakuwa all over the country, but this is what you do. See, let's say I convince Raila nini, amjoin, si ndio? In his mind atajua Wajaka ni friendly.
Yeah.
So ata risk na Os. Si ndio? Una risk na make sure Os wanapata ID. Hata wasipokuwa na 200 bob bado wanapata. Alafu unaangalia hii side nyingine uone maybe watu wa mlima wamechoka, wameamua iko nini, wanatoka.
Okay.
So sasa printer ya Nyeri inaharibika. Ni itakuwa hivyo. Alafu itakuwa watacheza tu. Kama sio inakuwa vizuri kabisa, unakaa unachukuliwa vitu but ID yako utapata straight after election. Kama kuna runoff, after a runoff, yeah, utaipata na the new
Unaipata na new government.
Mwaf, mi nilikuwa na suggestion moja.
government. Yes.
Nilikuwa na suggestion moja. So long as uko na ID, mbona usivote? Why do you need to register? So long as uko na ID na uko over 10 years old, that should be like a voter's card.
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
So hii story ya kuingisha another barrier ati lazima kama uko na ID tena register to vote, unajua hiyo saa ni kuongeza
Yeah.
like another step for people to vote. Mi IEBC vile inakaa saa hizi, vile you guys are fighting for it, I feel like mnafaa kushare clause yenye kama uko na ID, that's enough evidence for you to vote.
Oh, okay. Wacha nikuulize swali.
Yeah.
Now the question becomes in what is it called? States inakuwagaje? As long as kuna ID, si lazima uregister?
ID.
Okay, states kama uko na nini, kama wewe ni citizen, the only thing you need to do ni kuregister kwa hizo party.
Yes.
Useme wewe ni Republican ama wewe ni Democrat, ukisha register, that's all you need. But kwa kwenda kuvote, the only thing
Yeah.
Okay.
you need ni driving license yako.
Okay.
Alafu ukifika hapo hivyo ina show wewe ni you are a registered voter.
So
Hata I don't think ni lazima ukuwe registered na party, as long as uko na ID unaweza enda uvote.
Yeah, exactly. Yeah.
Yeah.
So you can just go vote with ID.
As long as yako iko update, uko poa na unaweza enda uvote. So what is hii story ya registration card ya voting, what justification yake ni nini? Yuko wa reasoning wa nini?
I think I'll justify na stories za polling station. Unajua the fact sisi ni third world, eh? So our voting nini is not that smooth, because that's what I'd want to know. Place kama states, like Roger, so ukitaka kuvote, do you know your polling station? Is there a polling station? Is there a specific place?
Wacha nikwambie, Oregon kwanza iko na the best voting system. Una vote by mail. Hata ufai, iko hizo za kuenda unaenda una drop, inamailiwa kwako, una fill up, unaenda una drop off kwa box on the same day. Kama unangoja hadi the same day, but I think up to a week before unaweza email back.
Oh, but hapo si ndio nani ulisikia nani anaitwa hapo si ndio Trump amekuwa kiteta hapo ndio kuna mail.
Na kwa Yeah, amekuwa zinaibiwa.
Fraud. Amekuwa kiteta kuna fraud juu ya hiyo story ya mailing ama?
Yeah, but hiyo iko controlled by state. State ina decide vile watafanya voting wise. But ndio labda kunaweza kuwa na shida hapa na pale, but it works. Jili hawezi niambia mi nikiwa na schedule yangu ya job vile iko busy hivi, naenda nichukua a full day niende kupanga line na watu hii lazima nilipe bills nini, unaona? So justification iko hapo. Yeah. Na wako na system zina make sure haiko tampered.
Oh, kwa Sisi inakuwaga ni holiday, ni holiday for like the next, inakuwaga ni holiday like for the next one week. Uko tu holiday, tumechill tu.
Yeah, Economy iko standstill for one week jili ya elections.
Juu tuna count votes, tuna 700 votes. Inakuwaga ni 700 votes per polling station.
Count votes. Unajua hiyo ni pesa inaluziwa in a week kama watu wamekaa kwa nyumba.
So kuna hiyo nini ni upuzi kabisa. Nani tena tulikuwa nini hapa? Okay, Gadhima, Gadhima.
Mwafu, namalizia nikisema hii story, ninasema hivi.
Yes.
The only solution ni kufanya kama ile ya India, whereby kawe Mwafu ukivote saa hizi, kwa mfano maybe umesema unataka kuvotia, let's say like Ruto kama president, right? Unaweza actually track vote yako ujue imeenda kwake. You can vote it and you can track it. So such kind of a technology, that's the only thing venye okay, Mtata alikuwa anasema, that's the only way to solve hii problem yote, and it can even be done kama India iko na this is the largest democracy and they get their results in one day. So mi nafikiria that's the only solution. Kama unavotia maybe wako senators watano, you can track your vote uone imeenda kwa nani and you can verify it imeenda hapo, unaona?
Yeah.
That's the only technology tunataka.
Another thing, hata hii yetu ya Oregon, hii yetu ya Oregon ya mail naweza track vote yangu nijue imeenda ikafika wapi pia na nani kama naweza track pia. Yeah. That's another thing.
But Kenya mnacheza tu. Ona vile Msando alimeza aliuma pamba haraka.
But hebu nikuulize.
Ai, hapa Kenya jo. Hey.
Haiwezi.
Afrika,
Kenya kuna vitu huwezi fanya. Yes.
Unajua sisi watu tuko huku hatuwezi compare vile tuna vote na Kenya. Najua tuko na hizo mafikira, but Kenya haijafikia hapo. Unajua Kenya hawana hizo resources whereby you can follow their ballots, sijui nini nini, unajua, unaona?
Will.
So Kenya unajua ni vile unajua nafikiri mimi sijua wengine, but sisi ni watu wa enzi ya Afrika. Wewe ni kama age yangu almost. Unakumbuka tu Moi, ikakuja Moi, ikakuja sijui nani, Kibaki, and then ikakuja Uhuru, si ndio?
Yeah.
Yeah.
And then ikakuja umse. So hii ni kitu is just a circle. They know what they're doing. Hata vile umesema story ya Kindiki kurudi, I'm not surprised. They are looking for the votes.
Yeah, Kindiki amerudi IDs.
You know?
Saizi ndo nimefikiria.
Hizo ID na hiyo kitu ya ID, hiyo kitu ya ID nilikuwa nasikia wife yangu akisema vile kuna, unajua mimi sasa nilipoteza hiyo network ya Kenya nini vitu mob, you know? But hiyo story ya ID hapo ndo kuna wizi. You know?
Yes. Kusata nafikiria nini kwa nani Osoro kile, and I think Osoro huku ni understand.
So
Shida ya Kenya ni ID. Si hawachezi na voters card.
Yes.
You don't get the ID because if you get the ID they know you're going to get the voters card. So the whole strategy, the whole
That's right.
Nini, by the
strategy is kukustop, ni kukustop from ID, si
Ni kuprotect the register.
Yeah.
register. Yes.
History ya ID ni very crucial. I think wasa wanafaa kuchangamka nayo mapema sana. Unajua? Like any Kenyan citizen anafika 18 years old should have an ID without no compromise.
But
Unajua, you're a citizen, that is a right given to you. Unaget?
Yeah.
So ni by then nimeona watu wengine Twitter ati msana ngoja like 12 months ana ID, ameapply Huduma Center 12 months, bro, una ID. That is, unajua nini, by the hapo kuna red flag. Unajua?
Budas, kama mnateta saizi mtaona 20
Hapo that's a very big red flag, man. Juu hata nikwambia ID unafaa kuapply upate in less than 3 business working days.
Wapi? Where?
That should be hapana, unajua nini, ideally.
Azi anasema ideally.
Ideally. Yeah.
Ideally.
Vile inafaa.
Ideally, kama Huduma Center anafanya kazi, there's no unangoja ID for 6 months.
Yeah.
Bro, 6 months, that's half an year. Unajua, so kuna game inachezwa hapo hivyo yenye wasa wanafaa ku realize na kufanya nini, wasa wanafaa kuweka pressure hapo hivyo.
Like even hiyo si tulikuwa nasema
Juu saizi I think hii movement inafaa kwenda, the next thing ni wasa wachukue ID, wachukue voters card, Ndio wanaweza sasa kuwa na political voice.
Yes.
Na kuoccupy hizi vitu
Una get?
Yeah.
zingine zote wanafaa kuwa ki strategize on hiyo agenda pekee ya ma ID saa hii.
Wanaji-arm. Yeah.
Yeah, I think hata hiyo inafaa kuwa hivyo, like tufike level hizi ma kusuaga na hizi ma Twitter space, yes? Kabla msee abonge kwa Twitter space inafaa kuwa unaulizwa uko na ID.
Yeah.
What's your ID number?
Zi, sina, we ishia.
Oh, yeah.
Kama una ID number ishia.
Ishia.
Cause wacha tu J ni aje?
Oya, fiti sana Mwafrika, ni aje?
Poa poa. Hiyo internet yako inashinda ikistop, inaendelea ina stop, but unakaa place huko ni usiku pia. Uko wapi?
Mi niko huku mahali penye Wakikuyu wanaita Qatar.
Oh, kwa masaa za Qatar.
Oh.
Kuko aje?
Gataro.
Huku kwa fiti bana, kumetulia, kumetulia tu bana.
Yeah.
Eh,
Time ya World Cup ulikuwa huko?
nimekuwa huku hivi for almost I think 6 years.
Oh, kuna kupelekaje?
Maisha iko tu fiti, although last year walikuwa wametubalance economy vizuri, rate ilikuwa nacheza fiti, but sasa hii tunalia kidogo.
Wameiongeza?
Azi sahii actually imeshuka. Last year ilikuwa imepanda, tulikuwa tumefika hadi karibu 40 something. Sahii imeshuka kiasi.
Oh, rent imeshuka?
Rate imeshuka, exchange rate imeshuka mbaya sana.
Oh, ni exchange rate. Oh, ni juu exchange rate. Oh, okay.
Eh,
Okay. Kwa hapa Kenya pia na alafu
eh. But si tu
hiyo internet yako ya Qatar jo ni tricky. Wacha tuone msee.
Pia ilishukishwa.
tukiangalia vile mambo inaendelea huko inakuwa ni tricky.
Je, internet yako itabidi ureconnect. Inashinda kikatakata. Sawa.
Sasa ina move.
Sasa sawa basi, acha niangalie.
Yaani atembea tembea.
Kuza kitembea iko. Sawa. Okay.
Akitembea iko.
Wacha msee mwingine pia achome. Huyu pia ndio uchoma jo. Mr Virginia uchoma mbaya jo. Gadhima. Brian aje? Hiyo internet yako uchoma pia na huko.
Ishazima.
Yeah.
On the road.
Nikikuwa mtaa hicho mangi ni nini?
Ya, ukiwa kwa ndai ndio inachomaga kabisa, eh?
Unanisikia mwa? Nikikuwa mtaa hicho mangi.
Ya, tunakusikia.
Tunakusikia.
Yeah, kwa ndai ndio inachomaga.
Oh.
So hii cabinet imekubamba ama?
Atanibambaje? Huyo jamaa ni fala, sijui ya mimi sijui yani I think anacheza ile siasa ya, unajua ile siasa yake ya huko kwa mamake na mashinani. Combine votes zake za zenye alipata last time plus kadhaa za opposition. So unajua si yako sure hao watu wenye wana protest wengi hawana ID na hawana kura. So as long as atasuppress hiyo na keep wale watu wake happy, anaona ni kama atarudi. So hiyo ndo juu ukiangalia hizo na bado venye ulikuwa umesema.
Brayo,
Eh?
internet yako leo, internet yako ni wacha tuseme kitu fani na leo kwa wase wote wametujoin, Mr. Freddy Munyoki jo ndio amekuwa na internet poa kushinda wase wako States, wase wako Qatar, nyote mmechoma, hata mse wa New Jerusalem choma, Selector, kila mtu except Freddy.
No, Mwafrika, Mwafrika.
Nyi wote mmechoma except Freddy.
No, Mwafrika, wacha niongee.
Mmechoma leo.
No. What happened? Listen. Eh? Nilikuwa kwa simu yangu, sikuwa nime auto kwa nini yangu ya nyumba. Yeah, sasa niko fiti.
Kwa Wi-Fi.
Yeah.
Okay.
Yeah. Sikuwa auto ilikuwa imetoka, sijui ilikuwaje jana. So ilikuwa fikiri nime pick up direct like auto. Did not. I'm sorry about that, but tuko tu sawa.
Pole afande.
Yangu manza yangu 100%, man.
Enjoy it. Yeah. Wacha tuseme Mr.
Yangu iko 100%.
Qatar tena.
Yeah.
Lakini nilikuwa nauliza swali moja. Unajua nilikuwa home last year for 2 months. Ilikuwa no January, no, December na January, right?
Yes.
Unajua mimi sinanga stakabadhi za Kenya, ID, sijui PIN number. So kulikuwa na transaction.
Hauna PIN number?
KRA.
No, unajua wakati, unajua vile nilikaa hapa nikaona mambo wakaanza story za sijui hizo ile mambo za PIN number sijui nini sijui. Unajua Kenya wanabadilishanga vitu, wakiamuka wamebadilisha sijui passport sijui, nikasema fuck. Fuck out of here, man.
So niko na passport hapa, so I don't need anything else.
Yeah.
But so I didn't know ukienda kuchukua shamba sasa hapo ndo kuna mtihani.
KRA.
Yeah.
Yeah. Hauwezi chukua shamba bila nini? Bila pin.
Bila PIN number.
PIN number. So I thank my wife, at least alikuwa anajua watu, but hiyo ku move, hiyo stories za ma ID, vile nimesikia msa akisema ID Kenya kupata ni kama ai mazee, kuna do tulitumia. Unaget?
Oh.
Alafu pia kupata hiyo PIN number pia kuna do tulitumia.
Ah, pin number lakini hakupatia free. Pin number
Yeah, automatic.
Unaingia tu ukiwa na ID number.
mtu alikula do alikuwa anataka tu kukula. Pin number unajua anataka ulipe ushuru. Pin number hata nani?
Yes.
We, sikia selector. Pin number hata usend inbox kwa Ruto anakurushia.
Yeah.
Anakutengenezea yeye mwenyewe. Ushuru anadai.
Unaendea State House.
Yes.
Unaendea State House pin number. Pin number.
Yeah, hapo ndo, so hapo ndo kuna shida, mambo za ID hapo ndo kuna shida. But mi kusema kweli, honestly speaking, tuko na a long way to go. Una understand? Kuna time nilikuwa nime give up tu na Kenya tu kabisa, ni vile tu sasa tumebuy tu land huko. Nilikuwa nimesema, you know what, fuck out here. You know, I don't need anything.
Alafu pia mi na feel kama land ni more affordable place huko than huku. Unless ulibuy ocha. Ulibuy wapi land?
Nimebuy shamba huko Mombasa.
Yeah. Mombasa ilikuwaje? 'Cause haikuwa hizo mabei za ajabu exaggerated mpaka unashinda.
Aji, nilipata brother in law wangu nilipata mahali kuna grow, kumeanza kugrow, so nilifurahia.
Okay.
Oh, okay.
Before hawa sapere waingie waanze kupiga maploti. Unajua sapere wameingia huko wame woo,
Yeah, kina Ian anajuaga anakuwaga.
wakina oh yeah, hao wameingia pale wanapiga
Maguta.
Yeah.
tuploti tudogo tudogo tudogo. Ah, sasa niliingia huko nikaona enyewe si mbaya, but so hata hiyo
Ukiona kwa live Ian amechoka, jua ni the next day lazima amke mapema aende angalie plot.
Kwanza kunyesha.
yeah, but Mwafrika
Whoa, whoa.
Yes.
nataka ni subscribe, nataka niweke nini hapo,
Weke?
niweke inaitwa kusubscribe, nikuwe member.
Oh,
Unataka kuwa member?
Yeah. Yeah, unaweza kuwa
yeah.
Yeah, man.
member, yeah, si
Yeah.
Ingia hapo hivi.
ma members saizi washa watch nini full episode ya nani, si ndio?
Ya Obinna.
Obinna.
Ya Obinna, ya.
Ya Obinna, yeah, washa watch, yeah.
Manze, hiyo Obinna ilikuwa
Yeah, what happened? Mimi nimebambika, unajua wewe ni kama era yangu, yani nilianza kukuonaona kidogo, hata vile ulikuja huku wakati ulikuwa DC, nilikuwa DC, nilikuwa mpeleka my sister in law huko, so tulipitana pia
Yeah. Oh, okay.
uko jazi, umenipita tena, nasikia huku huku, so you know vibe yako si mbaya, unajua wewe una story zako ni poa, hiyo broadcast yako yani, you know, yani your mic yako iko open for any shit, you know, una understand?
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
That's what I like. Yeah, you can talk, you know what I mean?
Yeah. Asante.
Yeah, that's what I love about your broadcast, you know. Na huyo Rapture na nyinyi watu mnani nyinyi mnani
Yeah, inaitwa raia isiyo ya kawaida. Hata kwanza kesho wasi wote wana watch wajue this weekend stand up yake ina go live.
Oh.
Oh,
So it's finally time for people to see it. Poleni, ilikuwa hatukuwa na an international pay engine. It took longer than vile usemaga. It's so hard to do business in this country. Yes, it's hard.
Yeah.
Like there's so many hurdles to jump through.
that's right. That's right.
Otieno Joma amezima nini, amehepa tena jo. Osoro ulikuwa unasema nini juu ya nani?
So, wow.
Obinna. Kuna kitu kuna try kusema?
Mwa, yeah, nilikuwa nasema by the way ni Obinna by the way ilikuwa, man, ilikuwa very insightful, man. So Obinna unaampitia ama akapitia.
Yeye msema amekapitia, eh?
Yeah.
Unajua, kama kuna kitu moja nililearn, huyu msee ako very consistent. Alikuwa like, "I have this dream, I have to make it work." Na akachangamka na hiyo story na akaenda nayo. Like alikuwa na so many chances to quit, but aliendelea.
Yeah.
Hata baadhi kuna story moja yenye alisema yani amekuja hadi Nairobi, ameingia chuo sijui huko hivyo college fulani hapo hivyo
Yeah.
Easily.
tao.
Isili.
Sijui anafanya course fulani, alafu amefanya semester moja, gava ikakuja ikasema najua hiyo chuo ni fake.
Yeah. Oh, yeah, hiyo ilikuwa funny. Yeah, hiyo ilikuwa funny shit.
Ikafungwa.
Nairobi
Yeah.
Yeah.
Yaani mtu amekapitia, alafu sasa anataka kujijenga, gava pia
University.
Yeah.
anakuja pia anamwangusha. Unajua like, huyu msee
Actually yake ni book, jo. Yake ni book cause
yake by the way, huyu msee ako na story ingine, ako na very inspirational story manze jo. Yeah.
Alafu gava pia ina sack msee amemuemploy. So pia unaangalia kama si family ni government.
Yeah, jo.
Kama ni msee ange give up, ange give up kitambo yani. Angekuwa tu huko ocha.
Yeah.
Angekuwa tu ocha fulani huko hivyo tu anaishi maisha yake, but huyu msee amekuwa very consistent. Na saizi naona saizi na very good storyteller, man.
Alafu ni storyteller, si ndio? Because mi nilikuwa na picture Everything he was talking about, I could see. I could see him in Eastleigh. Nilikuwa naona hata budake akimwambia, "Yo, abiro negi nakuja kukua." I could see all that.
Exactly, manze.
That's a good storyteller.
Unaona hata Steve.
Yeah,
But Mwafrika,
good storyteller. Yeah.
Hiyo kitu ya mental health ya hiyo kitu ni real. Watu wajitokezee mazee. It's very important. Because naona wase wengi hata mayouth pia niko naona vile nilikuwa home niliona they go through that.
Man.
Yani hakuna mtu anajali wanaume, vijana ama wasee. Sisi tunajifanya tuko strong, but pia we need, Kenya they don't care.
Yeah. Kenya ni rough. Kenya ni rough. Nacheki daughter nani? We are waving.
Hello. Say hello, 'cause you know. Manze aniachi huyu. Nikiepa kidogo hivi nikaenda kwa basement akona mimi.
Alafu Sijui umerealize nini?
That's good.
Osoro akibonga na mtu wake anachange accent.
Say Helena.
Hatumii accent yetu.
Haelewi Kiswahili.
Hata hana hasira.
Hatumii accent yetu. Dan ni aje?
Niko fit sana.
Yeah, uko area gani?
Mi niko area ya Kericho, ndio nilikuwa nataka kuchangia kidogo kuhusu hii
Oh, najua tulikuona.
shuffle ilifanyika.
Ile siku nini wakipeleka helicopter juu, si ulicheki Dan hapo?
Oh.
Alikuwa ameshikilia ile chuma.
Oh yeah. Oh, alikuwa na RX nini?
Dan, tunakuenjoy. Yeah. So hii reshuffle unaionaje?
Mi vile naona sahii ni kama Ruto ameamua aachane na story ya Mount Kenya. Sahii unaona ajali wave ya maGen Z sahii. So sahii kitu anafanya, anataka kufocus na kuchukua kura ya nani? Ya
Older generation.
Luo. So anataka kuchukua wase, anataka kuachana na Central, afocus na Lake Region na Western. So sahii kitu naona Ruto ajali tena hii wave, anataka tu juu ameona wasee, so ata prevent wasee kuchukua ma ID. Juu unajua sahii hao maGen Z wengi hawakuvote, wengi wenye wamaliza shule hawana ma ID. So ata mnanisikia?
Yes, tunakusikia, yes, tunakusikia,
Yeah, tunakusikia vizuri, tunakusikia vizuri.
Manze, I hope hakuna distraction hapa hivi.
Game The game of IDs.
No, wako sawa, wako sawa.
Tuko sawa, tuko sawa, tuko sawa.
So sahii anajua wasee wengi hawakuvote, hawakuwa na hiyo voters ID. So the best thing sahii anaweza fanya ni kushikanisha Nyanza na Western. So Gachagua atawekwa kando, 2027 atawekwa kando. So sahii ajali tena vile imeenda, yes, anajali na vote yake.
Yeah. But hiyo itakuwa ngumu.
And also,
Mwafu, kitu moja nataka kusema hivi.
Yes.
In as much as kuna hiyo ID game inachezwa, but one thing I want to tell you that Gen Z hawa tuseme from wenye hawakuvote last time, hawakuvote juu hawakuwa na ID, hawakuvote sababu hawakuchukua the voters card. But ukiangalia kuna mkengeuko fulani, naweza sema hivyo, if I can call it that, or some sensation imekuwa na the Gen Zs now, they are more actually live to Politically, okay?
Politically.
And that's one thing that when I heard you speak about it, when I heard Senator Sifuna, I'm not saying he's a saint, but when he spoke about it, they're saying that these people should be more politically involved. I was happy. And I'm happy to see that it's become more fashionable. Eh? Even if it's fashionable, as long as wanachukua kura sababu it's more fashionable, let it be. But even if for this next 2 years, ambazo maybe ata suppress, okay? So far mahali tuko up to as of today 2024, watu wenye wameshika ID between hata saizi kurudi nyuma na watakuwa able kushika voters card, eh? I'm telling you, even those numbers are enough to do away with him. And they should not ignore it thinking that hata wata suppress kupata IDs. I'm telling you, if you push another movement for them to get IDs, it will happen. And one thing, the only thing inaona, yes, atacheza na hiyo kitu. The only leeway ako nayo ni hii side ya ameregesha ule jamaa wa defense, because of you've had that what you call, I think it's a kind of a theory or it's a A myth story inakuwa believed kuwa he might try to reopen some borders that way so that people can get in and vote and that's the story going on there.
get in and get fake IDs.
I don't know how true it is because I can't say that with certainty, but so far mahali tuko tu, so far tuko tu sawa tu, sina shida. Hata ukisuppress IDs next 2 years, well, ni sawa, utasucceed, but wenye tuko tukicombine wenye tu hii miaka 2 kutoka 2022, 2022, 2023, 2024, uongeze player wenye wako vote pia, alafu plus wenye the existing us, the people who are independent minded, it's still enough to push him out. So whether he plays the card, yes, ata play card. I'm sure atasema play card, lakini itakuwa ngumu. I'm telling you, labda apite through risasi ama azime internet.
Yes, hiyo imekuwa, it's been his choice for very long, ni risasi ama nini. Wacha tucheki. Okay, Brayo umerudi, wacha tuone amepack this time, wacha tuone
Kama pia internet imerudi.
ka hii 5G na work buda, so 5G nafanya mazi.
I hope iko sawa.
Yeah, iko better saizi, iko better.
Iko sawa.
Alright, nimeamua kutulia eh.
Yeah, ndio natoka job ama?
Eh.
Okay.
So nitoaje hii kitu, nimetaka kukosoa Dan kumwambia Ruto bado anajali juu ya Central. Juu angekuwa anajali hata hizo mapositions angerudisha huko. Juu amepata I think more than 50% leo. Na hiyo Na amepata na amename only half, I think half.
Central amezirudisha.
Juu maybe hizo zingine atapatia opposition wagawanya hizo zingine, either maybe 7 to 11 more slots. So ana count on hizo blocks mbili, wale walimvotia last time wameshuka kiasi, and then wale wakuvote, wale wazae tu, unajua watu tunajaribu kuficha ID zao na hao wenye civic education haijafika bado. So I think hao ndo bado wana juu ukisikia akienda kwa venye alikuwa kwa hiyo space kwa wenye I don't know, niliona recordings baadaye, ukisikia venye anaongea hapo ni tofauti na kenye anaongea kwa ground.
Yeah, kile anafanya.
Juu hizi ni two different crowds. So yeye kwa akili yake anajua bado anaweza suppress hii crowd ya sahii yenye inaleta shida na anaweza appease, anaweza endelea ku appease ile wale wake wa kitambo juu hao lazima watavote, hao lazima watashow up na hao wako inaitwa gullible ama gullible, whatever hiyo.
Twitter. Yeah, gullible.
Hao wako kabisa.
I think
So hiyo ndo game I think anaona itamweka sahi. Juu wenyewe ameonyesha haizi sikia, ameonyesha tu hii watu wanapiga ni kelele tu, but mi naona ni sawa, unajua ina fuel watu more. So hizo maandamano watu wanaweza ona, maybe wengine wanaweza ona ziko successful, but I think mi kenye na count on ni kudamage international image yake kabisa, legitimacy, alafu tu yani achome, yani unajua inachoma, unajua the more the country ina protest inaonyesha yani hauna control over country yako, na unajua wazungu na au foreigners hawapendi hiyo.
But umse anajali je reputation kweli?
Ni lazima, as in,
Oh, yeah,
he does.
Mwaf alianza kutembea immediately alipata presidency, hajatulia mta. So anajua mbona anatembea.
Yeah, but also Hebu ni Mwafrika, nikiongezea vile amesema, hizi mambo za ID, mshafikiria, unajua wale watu wana dedi kama babangu vile alidedi, ID ilirudi, sinarudishwa?
Yeah.
Kurudishwa?
Yeah, zinarudishwangwa, yeah, lazima zirudishwe.
No,
Not necessarily.
No. So long as mko na waki issue, you don't have to, waki issue certificate of death, nafaa kucancel on the other side.
But hatuko sure, labda ni employee city wewe unacheza na hiyo Nairobi.
So what happened? Mimi ndo nakwambia vile
Nasema like how siku hizi si lazima, kitambo ndio watu walikuwa wanarudisha ID.
Yeah, but also
sahi, so long as uko na death certificate, you cease this thing. But I don't know kama kwa system you're still alive.
But mi nafikiria hawa wasee ni wajanja. Unaona saizi ameona hii protest inaendelea kila siku, kila siku, kila siku, na Mwafrika unasema at least watu wapoepoe kidogo nini nini, akaona, you know what, hata nikifanya hivi wataendelea. So hata kama youth akikuja ku apply hiyo ID, right?
Yes.
Atakanyangia, si ndio? Haitoki, atangoja tu mpaka siku ile, mpaka siku ya whatever, siku ya kurudi ballot, whatever, hiyo siku ya election, amalize biashara yake because anajua ako na ID za baba zetu, ako na ID za kina mama yetu na kila kitu, atajua vile anacheza. Huyu jamaa ni mkora. Right now Ruto, he doesn't give a fuck about anybody.
Na Mwafu, unajua Chirchir ni fixer huyo Davis.
Yeah, najua.
Ndio kwa maana amerudi. Si unajua yeye ndo alirudi, alisaidia Jubilee kupata 2017.
Unaona?
Yes.
Alikuwa, I think alikuwa head of election ama alikuwa sijui nini.
Hata 2022.
Hata hiyo story ya Msando, hata hiyo story ya Msando hiyo. At 2017 I think pia. Juu after amechujwa job ile ya, ama ilikuwa ni scandal gani walitoka, I think hapo ndo alienda next. But utakuwaje umekuwa fired all through na bado uko, unajua pia, yani huyu mtu hayuko serious kabisa.
Ni nine lives, but hata vile umebonga juu ya Chirchir imenikumbusha in 2022, akumbuki kuna tweet fulani ya Itumbi ilikuwa "They've kidnapped Chirchir."
Dude of fire.
Ati alikuwa amekidnapiwa akitoka Bomas.
Oh yeah,
Kulikuwa na that bullshit story. But kuna kitu moja ile pia Brayo umesema, I think even though the so-called ignorant wa ocha wale walikuwa na vote anyhowly, something has changed. Kitu imechange ni TV stations zimeanza kuchukua online conversations wanazipeleka mainstream.
Na radio.
Unacheki? Yes. So kitu ina happen kama juzi Citizen waliconnect Twitter Space to live feed ya Citizen, and na hiyo time kwa Citizen kulikuwa na msee anaitwa Samuel Kaskazini, kulikuwa na udem anaitwa Wanjiru Wanjira na kulikuwa na Masitarus. These people were there breaking local politics in the simplest way possible, in a way our parents have never seen it. So I think hii kitu tuna assume that everything will be back to normal, I think itakuwa hard sana.
And this is just a month.
Yes, this is just a month. So I feel like
We have until 2026.
Hizo conversations zikiendelea hivi, it's going to be harder for Ruto ku because hii time Ruto on Monday akisema juu ya Ford Foundation, ulicheki kuna msee alishutiwa akimwambia ma ati kesho tunapatana, kesho tupatane. Kuna kitambo ilikuwaga onyesha rais heshima, onyesha. So every crowd was very friendly. Right now not every crowd is friendly.
Hata kuna mse sijui alimuita sijui baba nani.
Yeah, Baba Shalini.
Baba Shalini.
Baba Charlene.
Of course, yeah.
So
So ni poa zikiendelea hizo protest zikiendelea tu bila kuwa discourage, juu of course lazima kutakuwa na watu wanaanguka along the way, na usisahau hao ni watu wana anything to lose. Unajua kuna watu wenye tuko hapa sahii tuko na wengi, kama ungekuwa tuseme uko Kenya uko na something to lose, so unaweza kuwa yes uko hapo, lakini maybe utaenda frontline, but sasa pale wanadili na watu wenye ukiangalia kama Kitengela juzi makarao walikuwa na shoot na watu wako hapo tu.
Yeah, and
Unaona kama hiyo na ni live bullet, so mtu anaona, so mtu kama wewe unajua ako either angejiua, so unamsaidia, nini, unamrahisishia, so iziendelee hata watu wenye wako nje, as in, ukiangalia kama watu wako UK wanafanya manini zao kidogo, hapa tumefanya kama mbili, tunafanya ingine kesho.
But hiyo Kazima.
Kesho tuko na ingine, tunaenda IMF kesho. So watu wana eh?
Alafu nini? Kuna kitu moja nini, nikidigress kidogo, Lois na D wameconfirm ukipata death certificate wanachukua ID. I didn't know that.
Ah.
It makes sense. You drop they give you the Oh, okay, wameconfirm.
Umesikia vile anakwambia Mwafrika?
Yes.
Mwafrika.
Yeah.
Mimi babangu alidedi na hiyo nilikuwa shocked, lazima nikaambiwa lazima irudi.
Okay, ina make sense.
Again.
Makes sense.
Yeah.
Alafu nini tena?
Really? Okay.
Brayo, kabla internet ianguke. Brayo amekuwa tu hapa internet ya Texas.
Before withdraw. Before withdraw internet.
Nasema you can't write taxes without Texas.
Oh,
Ndio anashinda tu akidisappear. Buda, ni aje?
oh, mimi.
Yes.
Na mi niko ni ile nimekuwa kwa queue nikaona naona kimejaa nikasema wacha nisikilize from background.
Yeah. Gava imekufurahisha sana ama?
So hii gava
Hii gava mpya hii inakuja.
kuna ni Frank alisema maybe huyu jamaa ni wazimu. Na hiyo kitu kweli inaweza confirm. Huyu jamaa anakaa ni wazimu tu. Because hii si reshuffle, hii ni recycle ba. Alafu kuna kitu fulani hapa hivi 2017 I was checking for my dad. Si unajua ile tu random tu umekaa una kitu ya kufanya. Nikasema ngoja ni confirm vile amesema tu confirm utapigia wapi kura. And I was surprised to see my dad nani.
Ilikuwa kwa queue.
I was surprised to see my dad ako confirmed.
Buda, yo internet provider ni nani?
Si ni Spectrum.
Okay.
Okay.
Specs zao ni mbaya leo.
Ilikuwa inakatakata.
Ilikuwa inakataka.
Ilikuwa inakatakata.
Okay, sasa nilikuwa nasema 2017 I was checking for my dad kuona atapigia wapi kura. Unaona?
Yes.
And I was surprised kuona that atapigia kura my friend when my dad yeye mwenyewe hata mwisho wake kupiga kura I think ni hiyo tu ya 202 or whatever maybe back. From there hajakuwa Kenya. So hizi vitu ukiangalia Sijui atafanyaje, lakini hapo kwa technology hapo ndo anatucheza bado. Hiyo ndio kitu naamini hapo kwa technology.
But me bado na believe he's still beatable.
Unless kitu ifanyike.
I feel like manipulating a small margin is very easy. Manipulating a very huge margin inakuwaga hard sana. So as long as people keep the angle.
Alafu yeah, alafu another thing, challenge ingine hata niliona kwa mkurugenzi ni hawa wazazi wetu. Umeona huyu jamaa anaenda machachi bado wazazi wanamcheer off. So unajua niko worried bana, hawa watu bado atapiga kura tu hivyo hivyo tu. Venye amezoea. Hawa watu wanaweza tupeana tena, wanaweza tupeana.
Sahi.
So as much as tunajaribu. So lazima sisi vijana, and I saw with my siblings, my siblings wali apply ID last year mwezi wa 12. Last year December. And mpaka saizi ndio wanaambiwa ID zao zinaweza kuwa zimefika, waenda confirm. So unaona kama saizi ndio tunachezewa hivi, what about ifika 2027?
Oh, ina take like 6 months.
Oh yeah. Yeah, actually by this kunaweza kuwa
2027.
See,
na shida ya kupata ID because wakiona kuna movement inakuja hivi, they may delay that shit intentionally. Unajua? They may just be like, "You know what, let's just cut this." Unajua, like, let's just cripple it from the roots. Waamue sasa kupeana ID sasa hata wanaangalia age yako. Wakiona wewe ni Gen Z, ID yako ni delay kiasi. Unaona? So hapo by the way wasana watu wanafaa kuwa rada sana na hiyo story.
Yeah, ni kama story ya passport.
Lazima
Unajua Kenya ukitaka passport hata even within 2 days unaweza ipata. Ni system tu. Ni system imekuwa suppressed. So unaona hata hii ID kukaa 6 months is just by design.
I think alisema stories za passport si majuzi Ruto amesema vile kwa anataka si wote tutafute kazi nje ya Kenya.
Yeah, hiyo ni game.
Alikuwa anasema he's going to make it simpler kupata ID nje ya Kenya.
Maf, mimi nilipata passport ya hapa in less than 24 hours. Na mtu yote mwenye ako hapa hivi anaweza niuliza. I got it in less than 24 hours. So ni kitu yenye inawezekana, ni kitu yenye inawezekana hata Kenya.
Select kama
Na Kenya nilipatanga within sijui ilikuwa 2 or 3 days. Wakati nilikuja ku renew my passport.
Oh, 'cause hiyo time ulikuwa na kakitu.
So Of course, kakitu kalikuwa.
Ulikuwa na kakiru.
So system za Kenya, which means system za Kenya zinaweza zikawork tukitaka.
Zinamshangwa na do.
Ni ndio inapata.
Yeah, 'cause inakuwaga tricky ile unapata wameenda lunch. Utege ujinga. Leo endaga lunch time ya nini? Like yeah, kuna line hapo but yeye ameenda lunch.
Time kuna
Like inakuwaga, alafu time alikuwa na apply job ilikuwa zile za "I work best with or without supervision", sijui hizo maujinga. As soon as we get the job it's no longer, tunakuwaga na ujinga mob sana hapa Kenya.
Mwafrika, niko na swali.
Yes.
Kwa nini Ruto anasema watu waende watafute kazi nje? You know, why?
'Cause hakuna kazi Kenya bana.
Kuna kazi Kenya.
No, ni Selector, ni nini?
Alafu aliona remittances ni industry ingine.
Hizo remittances. Yeah, remittances za 2022 na 2023 zilikuwa madness, ilikuwa mob, wana count kama GDP saa hizi. Ni do mob, ilikuwa ili hit 200 billion labda. So hiyo ni crazy.
Yeah, ni industry ingine.
Hiyo unajua hiyo do yote na ujue hii remittances mob inakuanga ya recurrent expenditure.
Hizi internet zenyu leo jo, sidhani.
Juu watu
Internet yetu ni mbaya leo, kila mtu amenotice ni go, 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 go.
Karanka, karanka.
Yeah, alafu tunaanza kukaribia time ya kuishia Kajitombe. I think acha tujoin na watu kama hawa alafu tuishie Kajitombe. But internet
Mwafa, alafu hujauliza selector hiyo ama Rapture kuwa huko kama alikuwa Rapture alikuwa chini yake hiyo akiwa prison warden huko industrial area.
Oh, Inda.
Oh.
Eh.
Yenyewe.
Hapana.
Si ni hiyo time, si aliingia ndani around hiyo time.
No, mimi niliingia 90 98, I think 98.
Si ni hiyo time alikuwa teenager, after kuwa teenager.
Ah, 98 Rapture alikuwa chuo if I'm not wrong.
Yes.
Really?
No.
I think alikuwa form 4 or something.
Nijo.
Ah, hapana, kwani mimi ni mzee kushinda Rapture vile na Rapture na ameninia kwa amekomaa.
Eh, buda.
Tagruok, Tagruok.
Umekula chumvi, man.
Amekapitia.
Rapture ni wa 1980. Eh, wasa mna join saizi kwa disappointed. It's too late, eh? Kuna wasa wanaona saizi wana join yani. Watakuwa disappointed sana 'cause ni tuko karibu kuishia alafu
Mwafu, nikimalizia hii story ya ID nasema hivyo.
Yes.
So ocheki, nilipata passport yangu hiyo time ya I'm sure tumeongea kuhusu Matiang'i, lakini kuna sema yes, alikuwa na ills zake, alikuwa anaenda against court orders, but kuna kitu moja, jamaa fulani anaitwa Gordon Kihalangwa, si kama ushamsikia, alikuwa ni PS immigration hiyo wakati.
Yes.
I got my passport in 10 working days.
Sikupay even a single cent. Of course I was not traveling, but just ile ku get your passport. Niliapply, nilikuwa nafanya Bomet hiyo wakati, so niliapply nikachukulia fingerprint Kisii, everything was so seamless.
Yes.
Alafu kitu hii kitu alafu venye hao sasa walikuja hivi, so ni system from the top inakaa, ukijua huko mwenye ako juu ni corrupt kukuliko, therefore unaweza fanya anything.
Iko rotten.
Now secondly, on this history ya ID ili happen hivi, kama mnakumbuka Huduma Namba, wasee walikuja wakapinga hiyo Huduma Namba, alafu now these people walipokuja wakareintroduce, but wakaita nini, Maisha Namba yenye ina expire after 10 days. So people took it to court, wakasema hii ni kitu ni illegal, right?
Yes.
Walipoenda pale hivyo court akasema hii kitu wa halt production of this thing, but then they'd already halted the production of the normal IDs for in favor of what? Maisha Namba. So ukiapply ID hutaki Maisha Namba juu imesimamishwa, hawataki kupatia ile ID ya zamani, so wakaka nini, backlog. Unaona sasa? So eventually watu waka grow impatient, so nao wamekanyagia story ya maisha ya normal IDs kabisa. So nataka Maisha Namba ika ile yenye expire after 10 years. Inakaa iko na pia iko na ka chip kama ka SIM card hivi ndani yake, kama umeziona hizo ID.
Yeah. Yeah, oh, okay.
So iko na kitu kama ka SIM card hivi.
Yeah. So government ikirun government nini timeline iki expire after nini two terms, eh?
Yeah.
Wako na nini?
So
Watakuwa na hiyo.
so wakasema hii ID normal kabisa kabisa ikasimamishwa, then wakaanza kutoa nini, hizi Maisha card. So wasee hawako na option but kufanya nini, juu unataka umepoteza ID, unataka tu any ID ufanye transaction zako juu zimekwama.
Yeah.
So gava ikachukulia desperation ya wasee, ikaanza kuwapatia nini, hiyo Maisha Namba kwa kifua tu, unaelewa sasa? Sa hiyo ndio situation iko saizi, and that's why kulikuwa na backlog sana, na bado hizo Maisha card bado zinapimwa tu kama ile toothpaste, zinapimiwa tu pole pole tu, hizo Maisha Namba bado tu, unaelewa?
Yeah.
So but one thing is that when another dispensation comes na waamue kufollow the court order, watarudi back to the normal IDs zile za kitambo, alafu hii kitu tupiliwe mbali.
Itakuwa tu ni upumbavu.
So hii kitu yako ya kumake do tu. So hizi iko na hizo chips hizo ziko na kaa SIM card hivyo, ni za kumake tu do tu. They're trying to make money using the IDs za Kenya. That's why they're collecting this money, because no one has ever paid anything to be identified.
Yes. Yeah. Okay, alafu Strategies by Sam alikuwa anasema mwaf net yenyu ndio iko na issues.
But niko na hiyo ID.
Na guess iko na issues. So that's why anasema tunaisha Kajitombe 'cause it's struggling
Yeah, ulikuwa unatulia net za watu, right?
Kasnet kimekwama.
Eh, hata juu
Saizi yani inakaa maybe yetu ndio iko na shida, inashinda ikikwama sana. So nataka tuwa
Yani yenyu.
Mwafu anatumia network gani hiyo? Mwafu
Ati? Ni Safaricom.
anatumia network gani?
Safaricom.
Ni Safaricom na
Manzi anatumia Telkom na
but sasa yako kitu fani ni yako iko slow, so imeachanisha mdomo na sound haziendani kwako, but it's smooth. Umenotice? Za saa ingine zinakwama but mdomo na nini ziko in sync. But sasa zinakwama.
Hiyo yenu mwapi iko kwa spectrum.
So cheki.
By the way, Mwaf, hii ni yote ile yote hao watoto wamebonga na wasikia poa, everything is okay, so side yako ya.
Yeah, side yetu inakata sana.
Oh. Sisi ndio tuna glitch glitch, eh?
Yeah, unacheki kila mtu anasema hii ndio iko na shida. Okay.
Ah.
Ah, saka yetu
Eh, una
So leo mmechoma.
Leo
ni wamechoma ile mbaya na wanatuingilianga.
leo tumechoma.
yeah,
Kuendeni kabisa.
Okay. Yo, Betty sasa iko nene Betty jo.
What's
So vile tumesema jo, ni time yetu ya kuishia Kajitombe. Part 4 ya Obinna inaanguka kesho, si ndio?
Yeah, Obize.
Part 4 yake inaanguka kesho. Alafu tuone next week kutendaje. Next week tunaweza kuwa na one of those two watu wako kwa frontline ya protest hawa watoi. Tutakuwa na Gen Z ndio Ian. Ian anajua jidanganyaga ni Gen Z. Ile time mimi na Rapture tuko na yeye.
Guy, mkianza kuongea about education in the 90s na reggae in 99 1992.
Yeah, hiyo time ndo anajuaga.
Kunafaa nini? What are you doing?
Ilikuwa you're still in your diapers. Okay. So yeah, tunaweza kuwa nao watu wa maprotest na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
So yeah, tutapatana next week jo. So vile susemaga ni kama kawaida. Asanteni sana kwa kutujoin, si ndio?
Yeah, yes sir.
Yeah,
Interview zirudi bana.
yeah, interview zimeweza kurudi.
No, hii wiki imekuwa interview.
Yeah, umecheki vile nani jo ilitubamba sana hiyo ya yeah, 'cause ilikuwa personal sana.
Like the last 3 days. Yeah. Obinna, yeah.
It was a long time since we had someone tell us very personal stories. And it's always good because inakuwaga inspirational sana. So yeah.
Yeah.
Of course wasajuage like come to personal stories kuna kuwaga na wase mtu auliza alafu anakupatia two lines inabidi utoke.
Yeah.
But if someone decides to open up,
Yeah. Because yeah.
Because here Obinna was afraid for nini of that phone call.
Yes. Tulikuwa afraid of umse
Oh, yeah.
Like akitoka hapa anaweza nyonga like story kama 80%.
anaweza enda.
Tuko like, what am I left with?
Kwa hata hiyo story yake ya that naked dude, niko like, mse anataka hii story yetu tuogope.
Oh,
But that was a hilarious story.
Yeah.
Hilarious
Na ile alikuwa amespoon caretaker.
Yes, hiyo ndio tunasema basically. Oh, hiyo ya caretaker pia ilikuwa serious.
Hiyo gani?
Yeah.
Ile alikuwa na doza ati hii side anaangalia, alafu caretaker na wife wake wako next to yeye. Hiyo mimi siwezi.
Yeah, man. Manze, by the story ya Obinna iko like very sad na very funny at the same time. Like ako na very sad stories and very good stories at the same time. Hadi nilikuwa naangalia nasema, manze, huyu msee manze jo amepitia, like he's been through it all.
Huyo ni mtu ameheal mwenye anafunguka hivyo.
He deserves the soft life, eh?
Yeah, man.
Yeah.
Yeah. Ako like on both sides of the hand. Unajua, like ako very ina go south, ina go north.
Like umepitia thug rock.
Yeah, so
Hey, inasemaga umepitia thug rock mpaka soft life sasa that's the only way to go. Ni soft life.
So Mwafrika.
Yeah.
Kwa hivyo kama angesikia huyo msee, kama angesikia, kama angefeel hiyo dick hiyo msee, huyo jamaa angemwingia rasa, si ndio?
Ilibamba sana.
Hata ndo tulishindwa jo, tulishindwa jo.
Kama angekuwa
Unajua lazima avuliwe suruali lakini.
Kama ni deep sleeper angesikia something deep.
Oh, shit.
Ingekuwa deep and slippery. Deep and slippery.
Yeah. Sawa sawa, kwa msee wote hajawatch hiyo interview, unaona vile imebamba wase, so make sure umeicheki. So vile tunasema ni time yetu ya kuhepa.
Ni deep.